Ana machache, ana mengi kidogo ya kuongea kwa sababu yeye ndo kila kitu, yani kwamba this time around, yani yeye ndo kabeba kila kitu, kwa sababu huyu tayari yupo kielele chake, watu washamjua, lakini balozi mpya naye na kila kitu anacho kipya. Kwa hiyo naomba nimkaribishe aweze kuzungumza yale ambayo anahitaji kuzungumza hivi leo.
Asante CEO. Sema Dalanga hiyo kwamba huyu ndo ana kila kitu afu unavyochekelea kwamba unajua kabisa una lako moyoni.
Ah, leta kelele unang'oka.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na afya njema. Pia nashukuru waandishi wa habari wote mlioweza kufika hapa kwa kupokea wito wetu, na kila siku mnapokea wito wetu. Mwenyezi Mungu awabariki katika hilo, mzidi kuwa na sisi kila siku, kila wakati, kila muda, msituache, mtushike mkono. Maisha sasa hivi bila kushikana mkono vitu vifanyaje? Haviendi. Pia nashukuru uongozi wa Bmax Lounge kwa kuweza kunitafuta kwa ajili ya kufanya kazi nao katika kazi hii ya ubalozi na kuweza kuitangaza kiukubwa na upana zaidi Bmax Lounge katika upande wa burudani na katika upande wa vitu vingine vile vile. Kama unavyojua Bmax Lounge kuna vitu vingi vinapatikana, vyakula tu vizuri, supu, vinywaji line line, kila kinywaji unachotaka unakipata Bmax Lounge. Kwa hiyo nitachukua nafasi hiyo kwa ukubwa wangu na uwezo wangu na upeo wangu niliokuwa nao, nitatumia nafasi hiyo kuweza kuhakikisha Bmax Lounge inasimama katika misingi iliyokuwa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana waandishi wa habari. Na kingine, kama Amini inavyojulikana ni mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania, master kabisa, mzee wa robo saa. Nitasimama pia katika upande wa burudani kuhakikisha kila Alhamis itakuwa ni siku ya burudani ambayo itasababisha wateja wetu wa Bmax Lounge kuweza kupata vinywaji vizuri laini na burudani nzuri, huku saa zikizidi kufanyaje kutembea, ili hata Ijumaa waione ndio weekend imeanzia Ijumaa. Umeelewa sijui. Kitu kingine nachoweza kuzungumza ni swala letu la siku ya Alhamis ya wiki hii tarehe 10 kutakuwa na utambulisho wa live band, Amini Band. Bendi yangu tutaitambulisha hapa Bmax Lounge ambayo itakuwa bendi ya tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna surprise fulani. So wapenzi, wateja na mashabiki wa Amini, wapenzi wa Bmax Lounge wanatakiwa wafike siku ya Alhamis waje kugundua kilichotengenezwa na viongozi wangu wa Bmax Lounge kupitia mimi Amini. Kwa hiyo kutakuwa kuna live band na surprise nyingi na special appearance wako wengi sana ambao tumewalika, na nashukuru Mwenyezi Mungu wameitikia wito kwa haraka sana. Atakuwepo kaka wangu Ali Choki mzee wa farasi, atakuwepo Pasha, atakuwepo Jay Melody, atakuwepo mwingine nani, hebu nisaidie hapa nimesahau.
Sudi Brown,
Sudi Brown pia atakuwepo. Wengi wengi,
Beka Flavor,
Balozi Kielele.
Beka Flavour pia atakuwepo, Patachanika sister yangu Mwasiti pia atakuwepo, na ndugu zangu wa karibu kabisa wa Bongo Movie pia watakuwepo, akina Duma, akina nani, wote wale ambao sisi tunakaa nao katika maskana kupiga story na nini vitu kama hivyo, pia nimewaalika watakuwepo.
Patachanika, tuseme ni Patachanika. Mganga Mzee Yusufu,
Mganga mzee,
Mzee Yusufu mganga wake yule anazuia mvua yule atakuwepo.
kaka mi mzee Yusufu brother yangu, brother yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba Alhamisi inakuwa ni kubwa kwa kila Alhamisi inakuwa ni kubwa hapa Bmax Lounge, na si Alhamisi tu peke yake, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi mabalozi wa Bmax Lounge. Tunawaomba sana wapenzi, mashabiki, wapenzi wa Bmax Lounge, Alhamisi pachanike, pajae, watu wapishane kwa mabega, kwa sababu kuna vitu vizuri vimeandaliwa. Asanteni.
Nikusahau.
Kuna mtu yote mwenye maswali? Kuna mtu yote ana swali? Kwa Amini.
Mbona mnamwangalia balozi Kielele? Naomba muulize. Blaza, naomba muulize swali. Umemtazama jicho fulani hivi.
Umekuja na shati kabisa, mimi nina swali hapa.
Endelea. Twende.
Kwanza mimi sipo kimya kwenye muziki. Kwa maana gani nakwambia sipo kimya? Kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nimekuwa katika misingi ya kimiziki. Nikizungumza misingi ya kimiziki kwamba Amini lazima kwenye wiki arekodi nyimbo, umeelewa sijui? Na misingi nilokulia ya miziki, miziki ya live band. Leo umeniona nipo Bmax, nimekuja kuipa nguvu Bmax siku ya Alhamisi, na umesikia nazindua Bendi ya Amini Bendi. Kwa hiyo hata huko nyuma kabla ya kuja Bmax nipo katika sehemu tofauti ambayo napiga live band. Lakini live band nazopiga mimi nafanya copy na nyimbo zangu. Na katika sehemu nazopiga hususan hizo watu wengi wanapenda kusikia nyimbo zangu. Kwa hiyo sipo kimya katika mziki, bado naendelea na muziki, lakini nipo katika hengo nyingine. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Ah, nilichokuelewa mimi sasa kuamini ina maana umeondoka kwenye ule mziki wa ushindani. Uongo.
Hapana, sijaondoka katika mziki wa ushindani. Nimezungumzia studio na rekodi na bendi nafanya. Kwa hiyo kuna wakati utafika napotaka kutoa nyimbo na kujibu.
Kwa sababu pushing yako sasa hivi
Kuna wakati unafika nataka kutoa nyimbo zangu, lazima nitatoa kwa sababu na ndio maana naingia studio kwa ajili ya kurekodi.
kwa sasa hivi bado hapana.
Ah, bado kila kitu mipango.
Napiga bendi ndo una hela.
Kila kitu mipango. Yeah.
Haya jamani,
Twendeni maswali.
Kuna swali lingine?
au pengine unakaa private sasa.
Yeah. Kikubwa cha kumalizia.